Karibu tena. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma Francies Kooli amesema kuwa licha ya changamoto za kiusalama katika kaunti hiyo, polisi wamehakikisha kuwa usalama unadumishwa katika miji yote ya kaunti hiyo. Kooli amewaonya wahalifu wanaowahangaisha wananchi kwa kuvunja nyumba zao kuwa chuma chao kimotoni. Hebu sasa tuungane naye mwanahabari wetu kutoka huko Jimmy Simiyu kwa maelezo zaidi.
Naam, shukran Mashirima kutoka studio. Hapa nilipo niko katika kaunti ya Bungoma kama ulivyosema, katika na afisi kuu ama maeneo ya afisi kuu za askari ama walinda usalama wa kaunti hii ya Bungoma, wenyewe wanasema kwa kimombo Central Police Station hapa katika kaunti ya Bungoma, pamoja na viongozi wa polisi wa kaunti hii, na lengo la kutaka kujua mikakati walioweka ili kuweza kuboresha ama kuweza kuimarisha usalama wa wakazi wa kaunti hii. Na niko hapa na kamanda wa kaunti hii ya polisi ya kaunti ya Bungoma Bwana Francies Kooli ambaye akapa tayari kuweza kutueleza baadhi ya mikakati ambazo wameziweka ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama wa wakazi wa kaunti hii. Pengine songe hapa tafadhali kidogo niweze kutueleza, je, kumekuwepo na tetesi kutoka kwa wakazi kwamba wakiweza kuvunjia nyumba zao nyakati za usiku na utovu wa usalama kwa ujumla. Je, nyinyi kama walinda usalama na wewe kama kiongozi ama mkuu wa maafisa wa usalama wa kaunti hii, tueleze, je, mikakati ipi ambayo imeweka kuweza kuboresha ama kuweza kuimarisha usalama wa wakazi wa kaunti hii?
Asante kwanza. Naitwa Francies Kooli, ndiye County Police Commander wa jimbo hili, na nashukuru kuja kwamba mmekuja kujaribu kuangazia jambo ambayo inaweza kusumbua ama kuleta utofu wa usalama. Jambo la kwanza ni kweli kwamba kwa mwaka mzima tumerekodi visa 524 ya ufunjaji ya manyumba. Huo ni mwaka mzima, kuashiria kwamba visa hizo zipo na umeuliza mikakati zipi ambayo tumeweka. Kwa muda wa miezi chache zilizopita utapata kwamba kuna upungufu, kumepungua visa hizo kwa sababu tumeweka kwamba tuko hapa na kaunti ndogo, sub counties ndogo ambayo tuko nazo hapa, tumeweka kwa vikundi tatu tatu ili kuweza kuwezesha hizi sub counties kuweza kuweka resources zao pamoja ili kama ni magari na nini na kuwe na nguvu ya kuweza kufikia watu wanapoitana mara moja. Kwa hivyo ili mikakati tumeweka kwamba we've zoned our sub county into three zones and we've made sure this kuna vile tumeweka katika vikundi hizi tatu ambayo tunasema zones ili kuwezesha kwamba yale kuna kama ni askari wa kutosha wanatoka sub counties hizi tatu ili kuweza kufikia malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunafikia huyo mwananchi ameitana kwa muda mfupi zaidi. Kwa hivyo, kwa sababu kama kuna sub counties zingine hazina magari, tunahakikisha kwamba kama kuna simu ambayo imepigwa, tunahakikisha kwamba kaunti hizi zote, sub county hizi zinafika mara moja bila kuweka hizi ile tunasema kwamba kila mtu anakatalia sehemu yake. Kwa hivyo tumeweka mikakati kwamba wazee wa mitaa na sisi kuna fomu ambayo tumebuni. Kuna fomu tumebuni ambayo tumepatia wazee wa mitaa nyumba kumi, ambaye kila wakati askari wanatembea usiku wanapiga doria, wanaenda wanasaini ile fomu kuhakikisha kwamba sehemu hizo ambayo kuna hii visa vya ufunjaji wa manyumba, askari wanapitia kila wakati, kuwe na mawasiliano kati ya wazee wa mitaa na polisi kujadili mambo ya usalama. Kwa hivyo tumeweka mikakati kwamba kila afisa wa polisi na mwananchi ambao wako pale, wazee wa mitaa wanaajibika pamoja. Kwa hivyo hiyo ndio mikakati tunaweka kuzuia mambo haya.
Na kumekuwepo na tetesi kutoka wakazi kwamba baadhi ya masaa, wakati mwingi wanapopigia polisi kuja kuitikia wito huwa wanachukua muda mrefu ama hawaji kwa wakati unaofaa, na wengine wanasema kwamba hakuna magari ya kutosha ama mafuta. Pengine swala hilo mmelishughulikia vipi?
Umeona kwamba ni mikakati ya maafisa wa polisi wenyewe kuweka kwamba kuna magari ya kutosha, magari ya serikali yote ambayo zipo katika sub county hizo ni magari ya serikali. Kwa hivyo ni afisa wale wanasimamia sub county hizo kuhakikisha kwamba magari zote zinatumika ili kuhakikisha kwamba mwananchi amejibiwa swali lake la usalama.
Na jambo lingine nasema kwamba ile mikakati tumeweka hiyo ni kuhakikisha kwamba tunatafuta hao vijana, maanake wananchi wanajua. Tumeanza kuchukua hao na kuweza kutafuta hao vijana ambao wametajwa katika visa mbalimbali, tukiweka vitengo vyetu vya hii ya upekuzi ili waanze kuulizana maswali na hawa vijana. Kwa hivyo baadhi ya mikakati tumeweka, japo hujaniuliza pia kwamba kuna visa vingine kama zile defilement. Sisi pia tumeona kwamba utovu ingine ambayo inaletwa ya usalama ni kwamba kuna visa zile ambayo ubakaji ya watoto zipo kwa mwaka mzima, zimekuwa visa 200, 290 na 100, 171 kwa mwaka mzima mwaka uliopita. Na saa hizi tumeweka mikakati na wadau wengine kuhakikisha kwamba visa hivi hazitarudiwa na wale ambao wanapatikana wachukuliwe hatua ya kisheria. Na pia kuna ile ambayo tumesema kwamba ile ya watu kupigana wenyewe kwa sababu assault cases, wengine kupiga wengine. Kwa hivyo ni sisi kuhakikisha kwamba tumeweka nidhamu kwa watu.
Na pengine una ujumbe gani kwa wakazi wa Bungoma? Pengine unawahitaji wafanye nini ili waweze kuimarisha usalama wao kama wakazi?
Kitu ya muhimu kwa mwananchi ni habari, lakini wananchi wa Bungoma County ni wananchi wazuri sana. Wanapeana habari, na hiyo ndio kitu tunataka kupongeza hawa saa hizi kwamba wananchi wa Bungoma katika sehemu ambayo nimefanya kazi, nimefanya kwamba ni ne, na pia ni kama pale mali nilifanya kazi kwingine, watu hao wanapeana habari. Ile kitu tu tulikuwa tunaweka kwamba watu waweze kuwajibika na kufika kwa wakati inaofaa. Naam.
Naam. Shukrani. Naam, asante sana. Kama ulivyomsikia Mashirima wanasema mikakati imewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha usalama ama kuimarisha usalama wa wakazi wa kaunti hii, akiwataka wakazi kuendelea kutoa ripoti kwa polisi kwa wakati unaofaa ili waweze kuweza kuwashughulikia na kuweza kuimarisha usalama wao. Kutoka kaunti ya Bungoma, hebu turejee studio. Mimi ni Jimmy Simiyu.